Nadhani ni mwaka huu mwanzoni tulikutana tukaongea. Moja ya kitu ambayo tuliongea ni kwamba ukadai kwamba sasa hivi uko kwenye mahusiano na mahusiano yako yako very serious. Leo pia lakini ukasema unatarajia mwaka huu jambo inaweza likatokea, I mean ndoa. Leo umeendelea kusisitiza kwamba wewe bado ni single mother. Nataka turejee kwa mwaka huu ulivyosema kwamba wewe ni mpenzi wa mtu na mko kwenye serious relationship na mnatarajia kufunga ndoa. Mshikaji kashabadili gia angani, ndio maana leo umeamua kusema kwamba bado ni still single mother, hauoneshi kuonesha dalili zote za kutaka kuolewa tena.
Ndoa sitolewa, na enjoy maisha, lakini kikubwa sasa nimeingia kwenye kampuni ya Buchi, ninatumia Trikona na ninauza, nimepata hela nyingi. Kwa hiyo bwana pia nitamshawishi kuona mwanamke sio wa kumwacha. Kashapata mapesa mengi sana. Yes.
Okay, na watu wameona design kama majirani zako ambao walifungua maduka pembeni yako wamefunga. Tuliona Hamisa alikuwa na duka pembeni kafunga, tumeona Wema alikuwa na duka pembeni yako kafunga. Kitu gani ambacho kiko kwenye upande wako mpaka umeendelea kustiki kwenye biashara? Chidi Mapenzi pia nimeambiwa naye pia anaendelea kwenda kufunga. Sasa hivi tunaona tu anauzia mitandaoni. Why Shamsa amebakia kuwa yuko pale pale Kinondoni na biashara ni ile ile na frame ni ile ile, wengine wanashindwa. Unadhani kuna tatizo gani ile eneo kwenye biashara?
Siwezi kuwazungumzia kwa kweli, au ni mambo yao binafsi, sijui sababu zao, lakini kikubwa tu zaidi nitawatafuta majirani zangu na wapatie sabuni ya Trikona watumie.
Kuna siku kuna story ambazo ilisemekana kwamba wewe na Chidi mmerudiana na ikadaiwa kwamba Chidi anataka kuja kukuoa tena. Yaani na kwa vile mlishapeana taraka, ni taraka tatu au mbili alikupa?
Mbili.
Mbili. So bado taraka moja. Kidini ya Kiislamu anaruhusiwa kuja kukuoa. Kama angekupa taraka tatu angetakiwa aanze kukuchumbia na vitu vingine. Hii nafasi kwa Chidi kwa sababu ni taraka mbili tu, bado ipo ama tunamsikilizia huyu bwana Shewa sasa hivi?
Akitumia Trikona ngozi yake ikiwa nzuri anaweza akarudiwa.
Ngozi ya Chidi unaiona haifai sasa hivi, ndio maana hawezi kurudi.
Nimesema tu yani hivyo, akitumia Trikona nitapata majibu.
Okay.
Yes.
Tumeona sorry, tumeona shoga yako amepost kwenye Instagram, Rose Ndauka amedai kwamba sasa hivi hataki kujihusisha tena na mambo ya movie na hataki tena kudeal na mambo ya muziki, na hii wameicompare kama ni siku ya wajinga duniani.
Umekaa huko na wewe.
Tuambie ni kwamba Bongo Movie hailipi kwa mujibu wa jinsi ambavyo ameeleza yeye Rose, na unaichukuliaje kupitia post ya Rose Ndauka?
Ingekuwa hailipi nisingekuwepo hapa leo na kuwa balozi wa kampuni kubwa ya Buchi, inalipa na ndio maana tupo hapa.
Okay, umeichukuliaje sasa post ya shoga yako?
Ni yeye mwenyewe sijui kwa kweli, na hata sitaki sijamuuliza.
Umempigia simu maybe? I think post umeiona.
Mimi niko busy sana leo na Trikona, yani sijalala siku tatu yote nawaza siku ya leo. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kumuuliza mtu yoyote chochote.
Okay, comment yako unaichukuliaje? Comment yako unaichukuliaje post ya Rose?
Akaze buti, that's it. Akiacha mziki na movie atakula wapi?
Ushawahi kumdisi pia kwenye muziki kama bado bado hivi. So na hiyo dalili yake ya kutaka kuacha na kutangaza kuacha kwako, unaona aache tu mazima, unamshawishi arudi tu kwenye game aendelee kupambana?
Mshauri aendelee au aachane na muziki?
Mziki aache, uigizaji abaki. That's it.
Unadhani kwa nini aache muziki na abaki kwenye uigizaji?
Kwa sababu ni mwigizaji mzuri, shoga yangu, na hapa nikitoka nampelekea sabuni ya Trikona akatumie Rose, basi maisha yaendelee.
Ngoma gani ya Rose unaikumbuka na mpaka ndio maana inakupelekea useme muziki aache na abaki kwenye uigizaji?
Hapana, sikumbuki ndugu mwandishi.
Ngoma zote za Rose ambazo amekuwa akichana.
Niache.
Okay.
Niache.
Kwa nini unadhani watu wengi sasa hivi wamehamia kwenye soko la tamthilia na sio filamu kama ilivyokuwa zamani?
Na unaangalia upepo ulipo basi.
Upepo Shamsa uko wapi? Mbona tuone kiandaa series zake?
Very soon. Si nishapata pesa leo. Pesa nyingi sana nimepata, kwa kila kitu kitaenda sawa.
Januari pia ulisemaga very soon. Na sasa hivi tuko April, very soon.
Subira, ndo nilikuwa nasubiria Mungu anipe pesa. Kipindi kile nilikuwa sina hela. Sasa hivi nimepata, nimekuwa ambassador mkubwa kwenye kampuni kubwa ya Buchi, nina kibunda cha kutosha, kwa hiyo nitafanya tamthilia zangu. Yeah.
Nilikuwa najiuliza hivi Shamsa, wewe unapokea ushauri wa kimapenzi? Yaani mtu akushauri ushauri kuhusiana na mapenzi, wewe unaupokea?
Napokea, why not?
Nitaka kujua sasa hivi nikakupa nafasi ya kumshauri rafiki ya by the way ni mwigizaji mwenzio Kajala, utamshauri nini kuhusiana na msanii Harmonize kutaka kurudiana naye na waliachana na alitokea aliyotokea?
Afate moyo wake pia, achukue sabuni ya Trikona ampelekee zawadi.
Na bango liko Kinondoni by the way. Umeliona hilo bango ambalo
Aje achukue Harmonize, ache kulia, aje amchukulie Trikona sabuni ampelekee Kajala, basi maisha yanaendelea.
Harmonize aache kulia?
Ampelekee Kajala sabuni ya Trikona akapendeza akazidi kung'aa.
Okay.
That's it.
Amesema hana mtu wa kumpelekea kwa sababu ana zawadi nyingi sana amezinunua.
Alete tutaunganisha na Trikona hapa, mimi nitapeleka na zitapokelewa.
Kwa hiyo umejitolea kumpelekea.
Mimi nimejitolea.
Nikizungumzia muonekano wako, uwaga kitu gani unazingatia? Mfano kama leo ni Ijumaa, nili expect kwa sababu unauza madira na leo ni siku ya Ijumaa, labda ungekuja kimadira madira kinini, lakini umekuja na blazer, umepiga I think kama boyfriend jeans hivi, na kitu gani umezingatia?
Kikweli nimezingatia tu kupendeza na kuonekana vizuri siku ya leo, cause leo ni siku yangu special, kwa hiyo nitaka tu nionekane kitu tofauti. Yeah.
Okay, kwenye mnakuwaga na magrupu ya wasanii ya WhatsApp eh? Ambako huwa mnaambizana na kila posti mnapeana kupost.
Yeah, tunapeana, tunasapotiana.
Kuna mtu ulishawahi kumpa posti yako yoyote afu akachelewa kuiposti?
Sio tu kuchelewa, wengine wanagoma, wanakataa, ndio binadamu, lakini wengine wanakusupport, wanakubali, bwana nina kitu changu, tarehe moja hicho hapo nipostie, hapo hapo wanaposti, wengine wanakataa. Unamshukuru Mungu, huwezi kumlazimisha mtu.
Shamsa support wenzake na ndio maana wenzake pia hawaposti.
Hapana, mimi na posti. Yaani mimi cha mtu yoyote akinitumia posti na posti. Yeah.
Ila huwa una delay ndio maana wanahisi kama unachelewa kupost.
Hapana, wala mimi ukinitumia kitu chako hapo na posti. Maisha yenyewe ndo haya, tunakufa, followers wanabaki. Sasa why nilinge kutokupostia kitu chako? I support.
Group letu la upatu bado lipo la vikoba.
Sikumbuki kwa kweli.
Hela yako ulivuna lini?
Sikumbuki.
Okay, mara ya mwisho ilikuwa kuna zile kashikashi, hela yangu unilipe, unilipe vipi, kikoba kiliendelea ama kiliishia pale?
Bado mbona nitafuta jamani, siku ya leo unazindua vingine. Hela yote ishe.
Tumepata hela ya ubalozi, tumepata hela nyingi. Nazungumzia kwenye kikoba, bado tupo ama tushatoka huko?
Tuache tu ndugu yangu.
Hautamani tena kujihusisha na vikoba vya wasanii?
Hilo tuliache ndugu yangu.
Ikitokea mtu akakwambia Shamsa, kuna upatu, kuna kikoba, utachagua nini?
Vyote sivijui.
Yote huvijui. Kwa tukio la mwisho ulopigwa.
Sivijui ndugu yangu.
Cha kuambia watu concerning tunaenda kwenye mwezi wa 4, lakini mwezi wa 4 tunaelekea tarehe 7 ni kumbukumbu ya kifo cha Kanumba, na wengi wameongelea concerning Kanumba vile. Bongo Movie kitu gani mna miss kuhusiana na Kanumba mpaka sasa hivi?
Tunakumbuka vitu vingi sana. Kikubwa ni uwepo wake. Ni kijana ambaye alijitoa sana kwenye tasnia ya filamu, amewatoa wengi, moja wapo mimi pia alinishika mkono kwa upande mwingine. So kuna pengo lake ambalo kikweli lipo na haliwezi kuzibika mpaka kesho kutwa. Kwa hiyo ikifika usiku huwa tunamkumbuka, wenye kumwombea wanamwombea, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunamkumbuka zaidi kwa kuzidi kufanya kazi nzuri, tamthilia nzuri.
Angekuwepo Kanumba huenda Bongo soko la filamu Tanzania lingekuwa lishafika Netflix.
I don't know, mimi naamini kwenye nguvu za Mungu. So kama Mungu angetaka itokee hivyo wakati wa Kanumba ingetokea. Na
Ilikuwa bado Netflix lakini.
kumbe unaona jibu unalo. Kwa hiyo
Sasa angekuwepo sasa hivi ndio nazungumzia.
inawezekana pia angekuwepo na isingefika kama Mungu asingetaka. Yeah.
Steve Nyerere ameteuliwa miongoni mwa kuwa msemaji wa Yanga mtandaoni, lakini by the way yeye mwenyewe amekataa kwa hivyo. Wewe tunafahamu ni shabiki wa Yanga. Simba. Okay. By the way wewe ni shabiki wa Simba pia. Mechi tunajua tuna mechi Jumapili, mna mechi Jumapili, lakini pia Steve kuwa msemaji wa Yanga angekubali kuwa msemaji wa Yanga mitandaoni, unahisi ingekaeje upande wenu mashabiki wa Simba hasa wa Bongo Movie ambaye mnakutana naye kwenye vikao vya mara kwa mara?
Mimi naona angefaa tu. Anafaa kuwa msemaji wa kila kitu.
Bongo Flava upande wa hip hop wamemkataa kuwa msemaji wao. Shirikisho la wasanii wengine wamesema aendelee kuwa msemaji wao. Do you think bado Bongo Movie mnahitaji uwepo wa Steve Nyerere kwenye kuwa msemaji wenu na kuwa mwakilishi wenu katika vitu vingine?
Akichaguliwa sawa, haina shida.
Kumbe pia anajitoleaga, hajawahi kuchaguliwa.
Si mimi hata sijuagi, unajua Yaani sielewi, ila tu mimi nachojua ni mtu ambaye ni mtu ambaye anawakilisha vizuri wenzake, ana connection, ana vitu vingi. So mimi naona tu ni sawa tu kiukweli.
Tumepunguza kilo ngapi mpaka sasa hivi?
Kiukweli nimezidi kunenepa baada ya kupokea ile dongo, amini nini unahitaji?
Donge.
Donge la pesa, nimenenepa kidogo. Yeah.
Ulisema kuna kipindi umeanza mazoezi ila ya
Na hii nikianza kufunga nitapungua inshallah.
Thank you for your time.
Thank you. No.